Eh, niko ndoani.
Sasa mimi shida yangu Sasa mimi shida yangu nini mimi? Shida yangu nini?
Unajifanya shida yako hujui, unajifanya tatizo lako ulijui. Mimi nimechoka, bora nirudi kwetu. Kwetu sijaua. Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Sasa mimi nakufanyia kila jambo. Kuna jambo gani mimi nimekufanyia wewe labda umeliona hili jambo sio sawa? Na kila kitu mimi nafanya mimi.
Kwa hiyo mimi unanitendea unaona mazuri. Mimi majirani zangu wote wakisikia, si watakuona mwanaume wa ajabu wewe? Si utachekwa, si utachekwa hata na marafiki zako. Wewe uogopi?
Sasa hiko unachokifanya unakuwa unanikosea.
Jamani.
Kwanza unapiga kelele.
Nataka nichukue mabegi yetu nirudi kwetu.
Shemeji, shemeji vipi tena?
Sikiliza kwanza.
Hata season zangu ndani huko nikiangalia hazishuki mdomoni season. Hivi kwa nini kazi kwa makelele jamani mtaa huu? Shida nini?
Shemeji, shemeji bora ulivyofika.
Unajua mimi yani mimi sielewi. Hapo unavyoniona mimi sielewi. Nimeishiwa pumzi mpaka za chini mimi.
We mshenzi nini? We mwandazimu ni unajifanya uelewi. Anajitoa ufahamu, anajizima data hapa na like picha. We uogopi?
Mbona mnanitia aibu sana jamani? Maana sikai kwa raha huku ndani.
Ndo hapo.
Nikienda chooni pia mtihani, haja za chuki kwa raha.
Aibu. Sasa
Kwa hiyo uchoo chako wewe kwenda na sisi inahusu nini?
Atajing'ea sasa.
Shemeji, naomba unisikilize vizuri. Kama unavyonijua kabisa mimi, shemeji yako sina baya. Sina baya, wewe uogopi. Kwanza unavyoniona nimechangamka.
Na kuona.
Kama jina langu Habiba Uozo, nikasema ni mtunuku bwana huyu bwana huyu.
Ni mke wangu.
Sio kwamba nampenda sana. Tulikutana usiku. Na zile nadhani yale alikuwa mataputapu, sio akili ya kawaida. Nimemvumilia kwa wingi huyu.
Hata mimi usitake sasa tuanze kusema, usitake tusemane. Tuongee vitu ambavyo sisi tunagombana mpaka umekuja umenitoa uvunguni mimi.
Ngoja kwanza, mimi nimefika hapa nataka jua shida hii, ndio kitu kimoja.
Unaniletea mambo ya kinani mimi.
Mpaka mnagombana hatupumui hapa mtaani. Lakini wote wanasikia makelele yenu. Makelele kibao. Kwa nini ndoa yenu ya kijinga hivi?
Tena ni aibu kubwa.
Shemeji, ngoja niende kwenye topiki kuu, niende kwenye mada muhimu. Bwana huyu, bwana mimi narudi saa 8 za usiku hapa. Natoka kwenye vigoma vya Uruguay huko, natoka kwenye Benibati, narudi saa 8 za usiku nagonga huyu bwana ananifungulia mlango. Anipigi hata kofi. Wewe uogopi shemeji?
Naogopa.
Tena ananitayarishia na vichipsi na ananiwekea vichipsi na vikachumbari, mama mixer na mpaja wa kuku. Mimi asubuhi huyu mwanaume kuna siku asubuhi anaamka asubuhi ananiachia buku, anakuta hapa mbiliani. Haulizi wala anipigi, wewe uogopi? Mimi nataka kashikashi shemeji, mimi napenda
Naogopa.
Nimeamua.
fujo. Wewe uogopi?
Naogopa.
Ujue labda asichokielewa, sisi katika familia yetu tupo kama mazumbukuku, ulimwengu uko huku. Sio mimi unavyoniona. Yaani mimi sijielewi.
Sasa huo uzumbukuku wa kwako wewe, mimi nataka kashikashi. Mimi nataka hapa ni mwanaume kidogo kantia mbao, kidogo kantia mkono. Yaani mimi shemeji, mimi nataka heka heka.
Nenda kwa Wakuria, nenda kwa Wakuria.
Mimi nataka pushipusha.
Wewe mpaka mtu hivi kwa nini umpige mwenzio wewe?
Unataka nimpige?
Hivi mpaka mtu analalamika majani wote unasikia kwamba narudi usiku hapo unampa baga, mlango unaufungua, muda mwingine unaacha wazi mradi aingie.
Ndio.
Kwa nini humpigi mwenzio?
Nataka kupigwa, mimi nataka kashikashi humu ndani, nataka siku nimerudi unanichogoza bila sababu za msingi.
Jamani, jamani, mimi ujue sipendaji maswala ya mastress. Muanze kunitia stress, nionekane kama mimi ni mtu wa ajabu mtaani ninapopita, nionekane kama furafura. Shida ni kupigwa.
Anataka kupigwa.
Nataka kupigwa.
Shida ni kupigwa.
Nataka kupigwa, nataka heka heka.
Wewe uogopi kasema hapo uogopi.
Wewe uogopi? Mimi ndio jina langu dash dash mchumba wangu.
Habiba Uozo. Shida ni kupigwa.
Wewe kampige bwana.
Nataka kupigwa.
Habiba, shida ni kupigwa.
Wewe
Sasa mimi nataka kashikashi, nataka kupigwa, nataka kupigwa, nataka kupigwa.
Shida ni kupigwa. Atwende ndani.
Sasa wale wako usinipige vizuri.
Atwende Twende, twende tu, twende.
Jamani ndo yani wewe ndio.
Twende tu, twende. Shida ni kupigwa. Shida ni kupigwa. Unapigwa. Njoo hapa, mjinga wewe. Shida ni kupigwa. Shida si ni kupigwa. Unataka mwanaume akupige? Mshenzi wa adabu wewe, kenge maji mlima wewe, njugu mawe zile zinarukaruka, akupunguzae mashuzi ya kujambia ushuzi. Mjinga mkubwa wewe, mwanamke usiyekuwa na akili timamu. No give me place document. Na utarudi tu, nitakutafuta mpaka nikupige wewe. Si unataka kupigwa wewe? Kitenesi wewe, kenge maji mlima.
Allah! Allah! Allah!
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndio suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, Wewe mwanamke, mcheki pia Emibazi, yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.